Lakini niwapongeze kwa mchango mnaotoa wa kulipa kodi, pamoja na changamoto nyingi mlizozizungumza, lakini bado rekodi zinaonyesha mnachangia mchango mkubwa, na nataka niwaambie mchango wenu una maana kubwa kwa maendeleo ya nchi, na ndio maana hata meneja amesema mmeweza kuvuka malengo kwa muda wa miezi 7. Hongereni sana na tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Mimi nimekuja kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, nimekuja kujitambulisha kwenu mnijue, kwa sababu Katavi ni sehemu ya mikoa 33 ya kikodi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mikoa ya kikodi inayokusanya kodi za Muungano ambayo iko Tanzania bara na miwili iko Tanzania visiwani. TRA ina jukumu la kusimamia mikoa yote hiyo 33 na Katavi ni mojawapo, na mimi nina dhamana ya kuja kuonana na walipa kodi wa Katavi. Kwa hiyo ni dhumuni la kwanza. La pili ni kuwasikiliza, na ndio maana kabla sijaongea nilitaka niwasikilize. Nataka niseme nimewasikiliza wote, wameongea karibu walipa kodi 14 kama sikosei, na mimi na wenzangu tumechukua yote. Yapo ambayo tutayajibu leo hapa, yapo ambayo tutakwenda kushauri tume ya Mheshimiwa Rais, lakini yapo ambayo tutamshauri hata Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu TRA ni washauri wakuu kwenye masuala ya kodi ndani ya nchi.